Kama ambavyo unafahamu ni kwamba macho, masikio na kila kitu kimeelekezwa huko Ukraine, ambapo kinachoendelea ni uvamizi wa kijeshi wa Urusi ambao ulianza tarehe 24. Nimekuletea stori nyingi hapa zinazohusiana na jinsi ambavyo raia wa kigeni wanavyopata tabu wakijaribu kuondoka nchini humo, nchini Ukraine. Lakini kikubwa zaidi kwa sasa ni kwamba kuna Watanzania ambao wapo huko katika chuo kikuu cha Sumy. Hiki ni chuo kikubwa kabisa cha serikali kilichopo katika mji unaitwa Sumy, ambako huko sasa wanafunzi wengi kutoka Tanzania bado hawajaondoka na jitihada mbalimbali zimefanyika lakini zinagonga mwamba. Leo nimezungumza na Dr. Laksin Mohamed ambaye kama umesikiliza mahojiano yetu ulisikia namna ambavyo walivyokata tamaa na kwamba hawana matumaini tena kama watatoka katika eneo hilo. Sasa hii hapa ni interview ambayo amefanya kaka yangu mwanamuziki mkongwe ambaye anaishi nchini Finland, Mad Ice. Kama ulikofahamu ni mtangazaji wa radio pia, na amefanya mazungumzo na Mtanzania mwingine ambaye yupo huko Sumy pia, na huyu ana details ambazo kiukweli ukisikiliza hii interview ndio utaelewa picha halisi ya ugumu uliopo Sumy, kwa nini mpaka leo imeshindikana kuondoka. Katika mahojiano haya utakachobaini kingine ni kwamba serikali ya Tanzania au balozi zetu zilizopo nchi za Scandinavia na huko wanavyopambana kwa kadri wanavyoweza kuwasaidia hawa Watanzania kutoka katika mji huu wa Sumy. Nadhani hapa ndio utaelewa na utajua kwa nini imekuwa ngumu na tatizo liko wapi.
Mi nitaka tu kujua hilo swala la nani, hiyo nani movement yenu, yani kwamba imekuwaje, kwa sababu wamewarudisha, imekuwaje mpaka wanawarudisha?
Well, ilikuwa ni sababu hasa kwa mara ya kwanza baada ya kupata information ya kwamba we can move na tumewekewa green corridor na Russia kupitia Sumy hapa kwa sababu tupo nao jirani.
Mm.
So walikuwa wameongea na upande wa Urusi na military defense ya kule Urusi kwamba hawa watu tumewawekea green corridor ya wao kupita, kwa sababu hapa na Urusi kutoka kwao ni karibu sana kuliko kupitia sehemu nyingine yoyote.
Mm.
So watakuja wapitia hapa and then tutarukia pale kuelekea nyumbani au kuelekea sehemu yote ambayo tunataka, lakini specifically kwenda nyumbani.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Si tuka make a move, wakawasiliana na shule wakawa wanafanya some disagreements fulani fulani, lakini mwisho wa siku walioelewana kwamba we can move.
Mm.
So today we had a move. Tulikuwa almost like takriban wanafunzi almost like 150 hivi, 150 or 148, something like that.
Mm. Ndio.
Wakati tunafanya hiyo movement tulikuwa hatujapata gari ya moja kwa moja kwa sababu hiyo sehemu mpaka kufika ni kutokea hapa tulipo ni almost like 65 kilometers.
Mm. Okay, wewe nyie mpo Sumy?
Yeah, si tupo Sumy.
Okay, ni 65 kilometers kwenda Russian border.
Yes, exactly.
Okay.
Umeona? Yeah, kuna mji mmoja pale unaitwa Sudzha.
Mm.
Umeona? Pale border. So tukawa tumeona kwamba kupata magari hapa, kukodi magari au kupata magari ya kuweza kumove moja kwa moja kuelekea hapo border, it's so hard kwa sababu ni muda wa vita sasa hivi.
Mm.
Yaani ukipata hivyo inamaanisha mtu amerisk. Kwa hiyo ni very hard kupata magari, bro.
Mm.
So what we did, tukakutana wanafunzi wote at center point.
Mm.
Tulipokutana center pale wanafunzi wote tukaanza kuhangaika baadhi ya leaders. Nilikuwa nasaidiana na baadhi ya leaders wa pale kwa sababu mimi nimesha staff sasa hivi. I was nilikuwa president, so now nimeretire kwa sababu namaliza soon.
Mm.
I have just some few months.
Na president wa wanafunzi wa Kitanzania ama nani as the whole university in whole?
No, president wa wanafunzi wa Kitanzania. Kila nchi inakuwa ina president wake.
Okay. Mm. Mm.
Yeah, so mimi nilikuwa president wa wanafunzi wa Tanzania like one year ago.
Mm. Ndio. Sasa anayehusika sasa hivi ni nani, au hamna mtu ambaye yani anayewasimamia ukiachana na wewe?
Sasa so walikuwepo viongozi ambao walikuwa pia ndo ni viongozi ambao wengi ni wapya, ni hawa mafirst year wengi walipata uongozi na nini, wengine wako mwaka wa tatu, so we are like teaching them how like you know how to do things na nini, yani tunawafundisha jinsi Tulivyokuwa tunafanya sisi tunafanyaje na kuonesha some kind of things, how to tackle them hivyo.
Mm. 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 Mm.
So they needed our help kwa sababu at the end of the day wote sisi ni Watanzania, we need to excel.
Mm.
Unajua? Yeah, so
Okay. Yo, so fast forward, sasa kwenye issue sasa ya kusafiri, mmepata nani usafiri, leo mkaamua muondoke.
yeah, tulipata usafiri kwa sababu ulikuwa ni wa shida sana, kwa sababu walikuwa ni watu wengi, hatukuweza kupata basi kubwa tukasema kwamba tumove wote kwa pamoja at once. No. Umeona tulichokifanya, tuliweza kukodi magari machache, magari kama yalikuwa kama magari sita hivi ambayo yalikuwa yanaruhusu kuingiza watu wanne wanne tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiingiza watu wanne inamaanisha kwamba they have to go there, wakipita kwenye ile boda wanarudi tena kuchukua wengine wanasoma.
Mm. Kuchukua wengine, yeah, yes.
Ehe, umeona. Sasa tulivyoruhusu ile mara ya kwanza kumove kwenda kule, ile the first instrument ya kwanza ndo wanaenda sasa. Wamefika kule ile kwenye kuvuka mpaka ufike kwenye boda ya Russia kuna two checkpoints.
Mm. Yes.
Ile wamefika ya kwanza tu kutana na jeshi pale wa Ukraine na nini wamezagaa pale, wakamwambia nyie mnaenda wapi?
Mm. Mm.
Maana sisi tuna evacuate kupitia huku, tumetokea chuo fulani.
Mm.
Kibali kiko wapi? Kibali kutoka wapi? Ministry of nani ya defense hapa Ukraine ndio walikuwa wanahitaji kibali kwamba mmeruhusiwa na mmeruhusiwa kutoka wapi? Mbona hatuna hiyo taarifa?
Mm.
Ah, rudini mlipotoka upesi sana. Umeona? And wakawa na point kabisa guns, unajua wakawa na point guns kwa wanafunzi yani.
Sasa wao baada ya kuacha, yani kwamba wanajua kwamba mnahitaji kuondoka, ila wanawakataza kuondoka. Kwa wao ni intention yao ni nini?
Exactly.
Kwa sababu as an office unajua kwamba hawa watu sio wananchi wetu, wanahitaji kuondoka, na umekuwa kila mtu anakuwa evacuated. Why? Kwa nini wakataze? What is their intention?
It's a very good question, my brother. I've been asking myself this question for so long. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Na jibu nimekuja kulipata leo.
Mm.
Kwa sababu the first time haya mazungumzo ya kurushiana maneno between hawa marais wawili ambao sasa hivi wapo vitani, baadhi ya vyuo walikuwa wameshaliona na kulitambua ili kwamba kinachokuja ni nini.
Mm. Mm.
Baadhi ya vyuo waliruhusu wanafunzi wao mapema, jamani, ondokeni, hali inavyoonekana hapa baadaye itakuja kuwa tete, mtashindwa kutoka.
Kuondoka. Mm. Mm. Mm.
Wakawaruhusu wanafunzi wao kuondoka.
Mm.
Umeona?
Mm.
Embassy tofauti tofauti wakiwemo Marekani, kama unakumbuka vizuri, walitangaza watu kuondoka, wakaondoka mapema, na baadhi ya wengi foreigners kuondoka wakaondoka.
Mm. Mm.
Sisi sasa chuo chetu bado kikaendelea kutung'ang'ania, kwa sababu chuo chetu unajua ni kinaitwa Sumy State University.
Mm.
State yani ni chuo kikubwa sana, kina faculty nyingi sana na wengi ni internationals, wengi, watu wengi sana ni internationals, wanafahamu kabisa Sumy State na wanafunzi wengi sana internationals, umeona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulivyowaomba ya kwamba guys, mbona sisi tunaona hapa upepo hauendelei vizuri, tunaona tu maembassy anasema kwamba guys, watu wananchi wa fulani waondoke, wananchi wa fulani waondoke, wafanyakazi wa sijui wapi wapi waondoke.
Sorry. Mm.
Sisi mbona nyie mpo kimya, mbona muongei?
Mm.
Dean wa chuo chetu akasema kwamba
Mm.
atakayeondoka atalipa ada mara ya pili na atarudia semester nyuma, so stay, hamna vita hapa. Nani amwambia kuna vita?
Oh.
Kaeni. Akapiga hilo biti.
Okay. Mm.
So tukazuiliwa kuondoka kuna muda ule ambao tulikuwa tunatakiwa sasa kuondoka. Ni tungekuwa tuongea maneno sasa hivi, ningekuwa nipo Tanzania probably.
Okay.
Akazuia, akapiga hilo biti, watu wakaona nani anataka kufanyia ujinga, ngoja tutulie. Na these guys are very serious, wakaongea kitu wameongea kweli yani, yani ndo walivyo yani hawa watu, umeona?
Mm. Yes, nakuelewa. Yeah.
Yeah, they mean it. Kwa hiyo hamna mtu aliyeondoka, tukaendelea kubaki. Sasa siku ambayo mavamizi yametokea katika mji wa jirani huyo wa Kharkov, these guys ndo wakaanza sasa kuhangaika, oh, if anyone, kama wazazi wanalalamika sana, kama like they're too worried kwamba vita itawadhuru na nini, you can go home.
Mm. Mm.
Ha!
Mm. Mm.
Baada ya kusikia mavitu yamesharushwa, missiles zimerushwa huko mji jirani, wanaturuhusu sasa tuondoke. Alafu sasa wanaturuhusu tuondoke, the same time tunaruhusiwa na chuo tuondoke, tunasikia airport iko out of use.
Mm. Zimefungwa. Yeah. Sasa kibali ambacho mnapewa na university si kinatakiwa wakubali nani kwenye checkpoints ndio kio kinatumika?
Unaondoka. Of course, these guys, they did not give us anything.
Kwa hiyo university hawajawapa chochote.
Hawajawapa chochote kibali cha kusema kwamba tuwe free tukipita kwenye gate points fulani hivi, mkicheki mkiwacheki hawa waruhusuni wameruhusiwa. Hawajatupa kwa sababu serikali yetu, unajua sisi kwa hapa Ukraine hatuna embassy ya Tanzania humu ndani.
Yes, ipo Sweden.
Tunatumia embassy ya ipo Sweden.
Yes.
Umeona, tunaongea pale na balozi wetu pale Sweden, yupo very close na sisi, anatusaidia sana. And I'm very proud of her kwa kweli. Yani amesimama sana na sisi, to be honest, frankly speaking. Umeona? Amejaribu sana kuwasiliana na chuo straight. Walikuwa wanafanya Google meeting, wanawasiliana na rector nini, wanawasiliana, wanawaambia bana, tunaomba mwaruhusu hao watoto waondoke. Wanakubaliana kabisa kwamba okay, tumeagree wataondoka, lakini kwanza ngoja tu confirm na ministry ya ulinzi na nini ili waweze kufanyaje, waweze kumove. Wamekubaliana kabisa, mpaka mimi balozi nilikuwa nawasiliana naye straight kabisa. Ni amegeuka kama kuwa dada yangu mmoja mkubwa sana, kama ni bloodly sister yani, kwa sababu tunaongea kwa ukaribu sana na tusaidia sana, and that's why I'm very proud of her. Amefanya kazi kubwa sana. Sasa chuo anaongea nao wanakubali, wanasema kwamba okay, wenyewe chuo ndo wataongea na serikali wawapatie kibali cha wanafunzi wao kuondoka.
Ili wapate kibali kutoka kwenye nani, the Ministry of Defense.
Cha kuondoka.
Yes.
Exactly. Ndio maana nani sister kuweza kumake hiyo move kwa sababu alikuwa ameshahakikishiwa na chuo kwamba wataondoka. Na chuo tena juzi wakatuhakikishia ya kwamba siku ya leo watatupatia magari ya Red Cross, tutaondoka na magari ya Red Cross. Wakatutangazia na matangazo ninayoweza nikakutumia baadaye. Kesho jiandaeni wanafunzi wote for evacuation saa 3 kamili asubuhi.
Ndio.
Wote wanafunzi wakajiandaa wakasema wow, imefika muda mwafaka, Green Corridor imepatikana.
Na Red Cross ilifika.
Prepare ourselves. Sasa ndo hapo tukawa tumelala tunajua kwamba tunaokolewa na Red Cross leo saa 3. Leo tumeamka, tumekutana na tangazo asubuhi la kutushangaza tena kwamba tumeongea, serikali sijui ya Ukraine imeongea na ulinzi wa Urusi kwamba wasitishe mapigano, kwa kuna hiyo Green Corridor yenyewe kuweza kupita. Lakini wamekataa. Urusi wamekataa. Umeona? Na wakati Urusi walitangaza Green Corridor long time, na kwa kuhakikishia hilo kwamba walitangaza hiyo Green Corridor long time wakati vita inaanza, ile juzi kuna wanafunzi kama wangapi, wa 11, umeona, walijitoa mhanga wakasema kwamba bana, kaka Majaliwa, mimi naomba bana nikwambie kitu kimoja. Sisi we want to give a try. Tulitaka twende wote kwa pamoja, lakini kulikuwa kuna kikao ambacho tunakisubiria kwa ajili ya kupewa sasa kibali cha wanafunzi wote, ambacho ndio hichi sasa ambacho tuliambiwa kwamba tunapewa gari za Red Cross. Unaona? Ndio tulikuwa tunakisubiria, lakini wao wakasema no, we cannot wait this, please allow us, kama vipi tunaweza tukamove na nini. Nikamwambia you guys, you are free, okay, you are free, I'm not holding anyone, kwa sababu sasa hivi ni kuokoa nafsi yako. So if you can make a move, go ahead, you have my blessings and God will be with you, just have faith kwamba mtafika salama. Umeona? Kumbuka hiyo boda hakuna hata mmoja, hata Ukraine mmoja au mtu yoyote ambaye aishaye kutumia kwenda kukimbilia Urusi, kwa sababu ni wanajua ni sehemu ambayo ni hatari, wanajua ndio maadui wao. Lakini sisi hawa wanafunzi wakaomba kwamba bana, si naomba tu move, tujaribu bahati yetu. Nikamwambia you guys move. Waliondoka, walikuwa hawana gari yoyote, lakini Mungu saidia, walikutana na baadhi ya watu ambao walikuwa ni salia mtume na nini, ambao walikuwa na magari gari, wakawa wanawapa lift, wakawa wanawasogeza mpaka huko. Wakafika kwenye checkpoint ya kwanza, kwa sababu walikuwa hawana taarifa, wakawauliza pale, bana, nyie mnaenda wapi? Umeona? Mnaenda wapi? Basi tunaenda boda. Mnaenda boda kufanya nini? Wote chini ya ulinzi, nyanyua mikono juu, wote lala chini. Wakawa wamewapointia guns. Umeona? Wakataka wakapiga simu nadhani kwa mkubwa wao, akaongea pale Kirusi, walikuwa hawaelewi, lakini kwa sababu ni first years hawa. Lakini kama wangekuwa nao labda wanarekodi na nini, ningekuwa nasikia vizuri wanachokiongea kwa sababu naelewa vizuri. Kwa hiyo wakasema kwamba wakatuweka chini, wakatulaza, wakatuambia kwamba tunyanyue mikono juu, weka simu pembeni zote, alafu tunaenda wapi? Sasa tujui kuongea, tukasema tu walikuwa wamekalili mji wanaoenda, wakasema sisi tunaenda Sudzha hapo. Ndo wakawa wamesema mnaelekea huko boda. Hamjui walioko kwetu. Sasa wanawaambia kwa Kirusi kama vile hawaelewi. Haya, nendeni. Poleni sana. Tena kuna mjamaa mmoja alikuwa anaelekea kule, alikuwa na gari, alipita pale, wakaombea na nani kabisa.
Lift.
Wakaombea na lift kwamba nendeni huko. Unajua nia yao ni nini? Hawa ni enemies wa wale. So wanajua kabisa mwisho, mara siku ya mwisho kwamba these guys they are going to be killed mwisho wa siku, kwa sababu hawa majamaa wako aggressive na nini, they are killing our people, na wanang'ang'ania kwenda huko because they don't know, let them go and die. Wakaruhusu bila wao kujua kwamba Kumbe sisi huko serikali yetu na nchi zetu za Afrika wameenda kuomba kule ruhusa kwamba tunaomba mtuokolee watoto wetu. Sasa ile land ambao wameivuka, kulikuwa kuna mageti mawili, checkpoint ya kwanza na checkpoint ya pili, wakawaruhusu wapite tu. Umeona, wakitegemea watapata bad news baadaye. Walivyokanyaga yale madogo kule, walikuwa kwa miguu, walikuwa na gari yoyote. Wakafika kule, wakaingia kwenye ile sehemu, wenyewe walikuwa wanajiona wako alone, kumbe they are not alone, they are watched na Russian army. Wako very keen, najua wako vizuri sana wale majamaa. Kumbe wanawaangalia, wakaangalia pale, wakawacheki, wako wanafunzi 11, majina yao wakaangalia pale, wakawasiliana na Ministry of I mean embassy yetu kule Moscow kwamba mlisema kuna wanafunzi wa Tanzania anaitwa nani nani nani, wakawasiliana, wakapa majina yao yote, akasoma pale kwenye rada yao papa papa, wakiwaangalia kweli wanaona ndo wenyewe, mwambia okay, wakawaambia do not fire, wacheni hao watoto wapite.
So kwa hiyo they are safe, wameshavuka na wako very safe.
They are safe. They are safe, wamefika vizuri, wamepokelewa vizuri. Walitegemea wakifika ile land watapigwa, watafumuliwa vibaya sana, kwa sababu si wanajua vizuri hao wanavyo mambo yao, wakajua watafumuliwa, lakini they did not know kwamba sisi huko wameshaongea kila kitu kiko safe, wamefika salama. Walipofika pale boda wakaambiwa, nyinyi are you Tanzanians? Ah, okay, go get in, get in. Wamepokelewa vizuri na nani, na balozi wetu kule. Kuna jamaa mmoja ambaye ni deputy wa balozi anaitwa Joshua Mgita kama sikosea, naongea naye mara kwa mara pia. Nikawasiliana naye, nikamwambia bwana, umewapokea watu? Akasema ndio, nimewapokea vizuri. Ah, nikamwambia basi safi sana. Umeona?
Okay.
Nikamwambia sasa sisi kesho tunasubiria meeting hii kwamba wanatuletea magari, lakini wakituzengua kwamba hakuna magari, we are making the same move.
Sasa mkifanya the same moves, hawa jamaa watawakataza kwa sababu kama wameshapata hiyo information kwamba sasa hivi you are evacuating, ina maana if their intention is to kuwazuia, then they will still do it, si ndio?
Umeona? Of course, definitely. Yeah, that's what happened.
Sasa nini la kufanya sasa? Kwa hiyo kama leo wamewazuia, na right now what is the next step? Kwa sababu sasa hivi ni kutafuta solution ambayo which is safe, a safe solution. Naona kuna watu wanapost, kuna vijana wanapost wanasema Wahindi hao wanaenda sijui nani, the Indians, so ni their governments ndio wametuma ama nakumbuka last time wakati tunaongea ulikuwa unaniambia kulikuwa call ya UN.
Baada Fantastic.
Is there any help kutoka kwenye UN kwa ajili ya kuokoa wanafunzi? Kwa sababu it's absurd kwamba unaona watu wanagawanyika eti ni nchi zao ziwasaidia, wakati ilitakiwa tuwe body kama Red Cross au UN sijui nini, hizo vyombo vije kusaidia tu kuchukua wanafunzi wote kuwapeleka in a safe place ambao wote mtachukuliwa, yani tuseme kucross kwenye huo upande wa Russia ambao labda wamesha kubaliana kwamba this is a safe place, alafu sasa baada ya hapo nchi zenu ndio sasa zianze kujua sisi ni Wahindi, sijui Nigerian, sijui nani wa Tanzania, ndio waanze kuchukua wanafunzi wao, yani wananchi wao kutoka huko.
Yes.
So right now it is a little bit complicated.
Yes, my brother. Sasa brother, absolutely, absolutely. Yeah, and I have full information about this.
So what is next? Do you have any information kuhusu UN?
Of course, I am fully, yani nipo nina full information about everything because every single move I was moving with serikali yetu ya Tanzania, na wakinishauri nifanye nini na wenyewe tunashauriana tunafanya nini, yani kila step I know it, every step mpaka sasa hivi.
Ndio.
Hiyo step ambayo tulivyorudi sasa, tulivyorudishwa baada ya kusema kwamba oh, hamtokii kumove huku, tulivyo leo, siku ya leo ambayo tulipofika pale kwamba tulivyosema kwamba tulivyokataliwa kuhusu mambo ya Red Cross, tukategemea kwamba leo saa 3 we will make a move, na wakatuambia kabisa jiandaeni wanafunzi wote, sio tu Indians au watu gani, no, all of you guys, every student, and we will move leo saa 3.
Yeah. Every student.
Watu tukaanza kujiandaa, umeona, tukajiandaa tukajiplace vizuri na nini, watu wakakaa vizuri pale, tunajiandaa kwa ajili ya evacuation.
Ndio.
Tunaamka asubuhi tunakutana na very discouraged message. Kurudi tulivyokatazwa kule kwamba tunatakiwa kwenda, wakasema kwamba you have to go back, there is no way for you guys. Kwa hiyo lengo lao walivyoona kwamba wanafika watu salama kule na hamna mauaji na nini, sasa these guys they will move all over us, yani wataondoka wote hapa hivi, alafu and then sisi tutabaki hatuna human shield, so akatuzuia kupita. Tukazuiliwa ndugu yangu. Sasa tukaanza kujiuliza kwa nini tumezuiliwa?
What is the problem? Na kati serikali imeshamaliza kuongea, imefanya kazi yake, wamejitahidi kila kitu, wamefanya Google Meeting, wamemaliza everything, mbona tunazidi kuzuiliwa? What is happening here? Mbona tusielewi? Hapo ndipo nilipokuja na point ya kusema kwamba hapa tunaweza kawa ya kweli tunafanywa sisi kama vile human shield, unajua, yani tutafanywa kama vile yani ngao, umeona kwamba hawezi kubamizwa hawa kama tukiwa na hawa watu, kwa sababu nchi nyingi zitalalamika, kwa nini mmefumua watoto wa watu na nini na nini, na kati tumeambia muokoe. Na the guy is very smart, he cannot do that, umeona, kwa sababu sisi sio kwamba ni target yake, no, he is very smart. Hata mapigo yake anayoyapiga hapa bro ni kama vile tu Cristiano Ronaldo amekamata nani, amekamata mpira, anajua anapiga mpira, anapiga sehemu gani, itapiga sehemu.
Analenga wapi?
Yani sana sana yeye anakuwa anapiga zile sehemu za, anakuwa anapiga sehemu ambazo sio makazi ya watu sana. Ikipiga makazi ya watu, trust me, that's very collateral, unajua. Lakini yani nani yake sana, specific target zake sana ni kupiga zile sehemu ambazo zina
Zimekuwa ni muhimu kwa government, communication centers, sijui intelligence centers.
ehe, exactly, yes.
Ndio kama nimefuatilia, ndio kitu ambacho nimeona. Sasa kwa hiyo kwa sasa la kufanya ni nini? Nimeona pia kulikuwa kuna wa Nigerians, wa Nigeria walikuwa na complain wanafunzi. Pia in the same group kulikuwa kuna nani, Indians and all other students. Situation yao iko vipi kwa hao wengine? Kwa hiyo wote bado mko stuck hapo? Wengine amesema kuna Wahindi wanaondoka. Je, other nani wengine bado mko pamoja?
Sasa tulivyorudi tulikutana na hiyo skendo ya Wahindi wanaondoka, wana basi lao, hadi video ipo, nadhani imezagaa sana kwamba Indians mbona, yeah, Indians mbona wanaondoka wale pale wamepata basi, they are leaving, but why not us, na vitu kama hivyo.
Imezagaa, yes. Yes.
Nilishangaa mimi pia, niliumia sana, nikasema but why is this happening? Unajua, why is this happening? Nilijiuliza maswali mengi sana. Sisi tumebaki hapa, tumeambiwa kwamba evacuation yetu imekuwa cancelled, all of us. Alafu ghafla tunaona tu kuna watu wamepakiwa Wahindi wanaondoka na basi kubwa wanaondoka. Oh, wanyonyi wa thamani sana kushinda sisi. Niliumia sana, nilijua kwamba shule itakuwa inahusika na upuuzi. Unajua, nilitaka kwanza pia kuilaumu shule, lakini nikakaa chini nikafikiria, nikasema no, mimi na marafiki pia ambao wako administration chuo, unajua yeah, nikampigia dada moja anaitwa Mariana. Umeona, ni moja wa ni curator wetu sisi wa last year students ambao tunamaliza kusoma medicine, anaitwa Mariana, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo nikampigia nikamwambia, Mariana, I don't understand something here. I don't know what's going on, kwa sababu mmetukanselia evacuation yetu, lakini mmeruhusu Wahindi waweze kuondoka. Why? Uzuri ni kwamba nina rekodi yake pia, nilirekodi, japokuwa siwezi nikaruhusu tu iende popote, lakini niliongea naye vizuri sana, ni kwa sababu yangu tu mwenyewe, lakini niliongea naye vizuri sana ili baadaye huko kama hata in case of anything maybe happens, inaweza kawa ni one of the evidence baadaye huko, umeona. So akaniambia kwamba sikiliza Majaliwa, ni kwamba hawa Indians kuna special nini wanasema, kuna jamaa mmoja sijui ni special, walitumia njia fulani fulani ya special person wa government. I don't know wametumia njia gani so far I don't know, lakini alitoka mtu straight kutoka kule government, inaonekana kama ni I don't know ni wa wapi, lakini ni government straight, akaja na basi akafika hapo akaingiza Wahindi. Alipomaliza kuingiza Wahindi, kwa sababu kuna madom fulani ambayo yamegawanyika, kuna dom 2 na dom 3. Kuna sehemu moja inaitwa Zamastanska, huu ni mtaa wa wanafunzi ambao wanaishi hostels hizo. Kuna hostel moja, kuna hostel hizi hostel za pale ziko kubwa mbili. Hostel 2 imejaa Wahindi sana, almost all of them Wahindi tupu. Umeona, hostel nyingine ndo changanyikeni, wa China, Waswahili, yani wa Nigeria, a lot of nationalities wako pale. Sasa walipofika pale wakaenda specific kwenye lile jengo la Wahindi, wakaambiwa waingie pale, wakaingia, wakajaa mle, wakaanza kumove kweli. Walivyo move, walivyofika kule mbele wakarudishwa, they did not make it.
Okay, so kwa hiyo basi iliyochukua Wahindi wamerudishwa.
Umeona, eh? Wamerudishwa, they are back. Na mmoja wao ambao alikuwa ameondolewa pale, nilibidi nimpigie simu nikamuuliza, nikamwambia what happened, mbona mmechukuliwa wenyewe? Anasema ya si wenyewe tuliambiwa tunachukuliwa na nini na tunachukua special information kutoka kwa our ambassador. Umeona, special information kutoka kwa ambassador, tuwezi tukamove tu.
Sasa tulivyoletewa ile gari inamaanisha kwamba ni special information from the ambassador, wameruhusiwa kuingia.
Yeah, from the embassy ambayo wanatakiwa follow. Yeah, kama ninyi mlivyokuwa mkifanya, mnawasiliana na ambassador Sweden, alafu mna yes.
Yeah, exactly. Yeah, tuna evacuate. So it was right for them. Hamna hata haja ya kuwalaumu sijui kwa nini nani waliwasiliana.
Yes.
Yeah.
Hakuna cha kusema eti ni ubaguzi sijui wame, no, ni nani yao wao kama India wamejitahidi kuokoa vijana wao.
Hamna mambo ya ubaguzi. Of course. Absolutely.
Yeah.
Kama Tanzania sisi nao fight kwa ajili ya kuwatoa Tanzania hapa, they did the same. Sasa kuna ubaguzi gani hapa jamani?
Yes. That's good to put it clear.
Hamna ubaguzi.
Hakuna ubaguzi, ni kwamba kila nchi inajitahidi, ila sasa tatizo ina maana linakuja kwa Ukraine side kwamba wamewazuia pia, wamewazuia nyie kuondoka na hawa pia wamewazuia, wamesharudi.
Wamewazuia pia. Exactly. Yeah, that's it. Waliwazuia kwamba hawana kile kibali ambacho kilikuwa kinatakiwa kile. Unajua ambacho na sisi tulizuiliwa mara ya kwanza wakati tumeenda hata before them. Umeona kile kibali walizuiliwa, wakaambiwa warudi. Wakarudi na wakawa very furious.
Sasa
Sasa huyo Mariana ndo alikuwa ananipa hiyo habari sasa.
huyo Mariana sasa yeye kibali hicho, kwa sababu kama walikuwa wameshaongea had Google meetings na the ambassador, Tanzanian ambassador, wakasema watashughulikia kibali. Sasa kwa nini wasishughulikie vibali ambavyo vinahitajika na hao nani kwenye soldiers wa Ukraine kwenye checkpoints?
Yaani sasa hiyo ndo swali ambalo ni zito, ni gumu, ambalo mimi hata siwezi kulifumbua. Ndio hiyo inayosababisha mpaka watu waanze kuona kwamba wanajiona, wanatuona sisi kama ni human shield, hawataki kuruhusu watu. Kwa sababu mji mzima umezungukwa. Yaani umezungukwa kiasi kwamba ukiwa na move popote, kuna watu wametry ku move bro tangia majuzi. Wakienda sehemu wakifikishwa, wakitumia njia nyingine wanarudishwa, wanaambiwa umefika, umekutana kule na wanajeshi wa Ukraine, wanaambiwa rudini. Ilifikia kipindi mpaka wakaanza kuwatangazia madereva wao kwamba msio mnabeba ma foreigners bana, muache.
Aha, hapo hapo ndio nilikuwa nataka kuuliza, je, habari ambazo zimekuwa zikisambaa sana, tunaona wanatoa nani ma foreigners, tunaona Wahindi, wa Afrika wanatolewa kwenye mabasi, hata wana kwenye train wanakataza ni inatokana na ubaguzi ama ni order ambayo imeshatolewa kwamba msiruhusu watu fulani kuingia? Kwa sababu tumekuwa tunachanganyikiwa kwamba in case of this situation, sensitive situation, kwamba kuna mtu baada anatanguliza ubaguzi.
Ya, kuna mambo ambayo kwa kweli yanaendelea hapo bro. Sema tu ni kwamba I fail to understand as well, kwa sababu haya mambo tunajua yanakuwa tu yanapita chini chini kwa chini chini ya carpet nini, lakini sio mazuri sana kuweza kuyaongelea so far, lakini ni kwamba mambo hayo yapo.
Nakuelewa.
Hayo mambo yapo
Ndio maana hata mimi sija repost hizo videos na sijaongelea kwa sababu mara nyingi lazima upate picha yote. Uweze ukipata tu upande mmoja unaanza kuropoka, lakini at the end of the day utajikuta kwamba picha ni tofauti kabisa. Ukija kupata story zote, yani moja mbili tatu, unakuta yani it's a very different case. So kwa hiyo ndio maana hata na mimi sija repost na sijaliongelea, nitaka kupata ukweli kutoka kwako, lakini naelewa pia kama haujapata ukweli wote inabidi tusubirie tujue kinachoendelea. Ila kwa haraka haraka naona kwamba tatizo lipo sasa kwenye hao wanajeshi wa nani wa Ukraine, kwamba wao wameiweka wazi kwamba hatutoruhusu foreigner yote kuondoka ama yani, which is very sad. Lakini kama ulipogusia inaonyesha kwamba yani kweli yawezekana kwamba wanataka kuwatumia as human shields, lakini
lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kitu. Mwisho wa siku nimekuja kugundua kitu kwa sababu tumekuwa tukijifanyia evacuation sisi wenyewe. Sasa unajua wanafunzi tunajievacuate wenyewe. Ndio maana unaanza kuona kuna watu wameshafika Tanzania na walikuwa wapo huku lakini wamemove, tunaanza kujievacuate wenyewe. Kuna njia zingine ambazo ukipita mnakutana na wanajeshi hao hao. Umeona? Wanauliza mnaenda wapi? Nyinyi ni wananchi wa wapi? Tunaomba passport zenu. Mnaonesha. Wakiona kama ni Afrika, they don't give a shit, wanaacha mnaondoka zenu. Umeona? Mpaka wanafika. Kuna njia moja ambayo iko very, iko yani haina mambo mambo yani. Unajua watu wana move tu. Ndio maana hiyo njia wengi tunaitumia na watu wengi wana evacuate. Issue tu ni kwamba kupata magari ambayo yanaweza kukubeba kukupeleka huko sasa ndio inakuwa ni msala. Na ukiyapata unapigwa hela ile ile. Unapigwa hela tena of dollars, yani hawana masiara. Ni hela nyingi sana. Unaweza ukajipata dola 100 kuanzia 600, 700 hadi 1000.
Nimeona mdada mmoja ana complain kwamba unatajiwa sijui 2 to 2 million au 1 million naira for a short distance.
Yaani mtu tu anaweza kuropoka hapo.
Eh?
Ndio maana madai se naomba unipeleke sehemu fulani hapo hivi. Naambia sasa hivi tuna vita, nikupeleke kufanya nini? Basi kama unaweza, mimi na risk maisha yangu nakupeleka huko, lakini kama nakupeleka naomba milioni 1, hela yao ya huko inaitwa hryvnia. Wanaweza kuambia naomba milioni 1 hryvnia, au naomba Naomba labda hata 18,000 au naomba, anaweza akaropoka hela yoyote tu, unajua, na kwa sababu wewe lazima unataka kumove, of course una provide, you give.
Mm. Mm.
Umeona watu wamelipa hela tofauti tofauti, sio kwamba hela iko uniform, no.
Yeah.
Lakini sasa hivi sasa hii jioni nimewasiliana na sister kutoka ananiambia kwamba kuna mchongo ambao tayari umeshapatikana ambao tunaweza tukasaidia wanafunzi wengine ambao wamekuwa stuck, ambao they cannot move without security, so unajua.
Yeah. Mm. Mm.
So kuna mambo ya magari ambayo yameshashughulikiwa kwamba gari zitakuwa zimepatikana, tutaweza kumove in a safe way. Pia kutakuwa kuna evacuation pia na upande wa magari ya Red Cross yatakuwa yana move pamoja na watu ambao wamebakia na nini.
Okay.
Lakini sasa wasiwasi wangu unakuja kwa sababu wanafunzi huwezi kwa control tena sasa hivi kuambia kwamba bakini na nini, kwa sababu they have been waiting for so long for our government for them to be saved.
Mm. Mm.
Unanielewa? They have been waiting for so long.
Yeah.
Sasa wana lose hope.
Mm.
Inafikia kipindi if you tell them the government says that don't you worry, everything's going to be fine and we are in this stage, they don't want to believe it. You understand? They make their own risks. They say no, we can't stay here, we need to go. Wanatafuta gari hizo za chochoro chochoro, wakizipata they move kwa bei yoyote ile, they move.
Mm. Mm.
Na kweli hamna hata mmoja au gari moja ambao imepata madhara yoyote njiani ambao wao wameondoka. They are successfully moving. Umeona?
Okay.
Sasa inakuja kufikia mwisho wa siku wanaomba nchi yetu inakuja kushtuka kwamba bana, tunaomba sasa majina ya watu ambao wapo huko tuweza kuwa evacuate.
Mm.
Sasa muda umeshafika mwafaka, I'm sure, trust me, they will ending up evacuating two people or one or even none.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa tunamshukuru Mungu, a lot of students, to be honest, wameji-evacuate wenyewe, honestly, wengi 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 wengi, umeona, wengi sana.
Yeah. Mm. Yeah. Okay. Sasa basi mimi hii information nitashare na Sky ili aweze kupitia, alafu tuone at least atachambuaje kitu ambacho anaweza kurushia watu wapate at least some information kuhusu the reality kinachoendelea kwa sasa hivi.
Okay, no problem.
Itabidi nimrushie. Ay bwana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nashukuru sana bro, asante sana kaka.
Na haina neno, haina neno.
Yeah, shukrani sana.
All right. Huyu anaitwa Majaliwa Kesi, ni mkazi wa Mwanza ila mwanafunzi ameko pale Ukraine anasomea udaktari. So kwa hiyo at least ni mdogo wangu ambaye ananipa information kwa kinachoendelea. Sky, kazi kwako ndugu yangu.